Zote tumekubaliana ya kwamba hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana, kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu, na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya kuleta mabadiliko katika jamii.
Niongezee swali lingine kuhusu uhusiano thabiti wa viongozi wa upinzani. Tunaona kwamba nyinyi kama vigogo mnaongoza mrengo tofauti, na tuko na vijana kama Mheshimiwa Edwin Sifuna anaongoza kikundi kingine cha Linda Mwananchi. Je, unahisi kwamba safari yenu mtakuja kukutana pale mbele, manake ajenda yenu ni moja?
Wewe umesema kabisa, ni kweli ajenda yetu ni moja. Ajenda yetu ni one term. Leo Sifuna amekuwa mjini Thika katika gome langu la kisiasa na timu yake wamekaribishwa kama wafalme. Wametoka Thika wameenda pale Githurai ambaye ndiyo kiingilio ya Mlima Kenya. Hapo ndio ukiingia Mlima Kenya lazima ufike hapo. Wamekaribishwa kama wafalme kwa sababu ile wanasema watu ya huko ndio wanasema. Sifuna na watu yake wanasema one term, watu ya mlima wanasema one term. Kwa hivyo wamekaribishwa vizuri sana. Kama wangekuja mambo ya damu wangetolewa mbio, lakini ile wanasema ni ile watu wanasema. Mimi nimekuja Magharibi, nimekuwa hapa siku tatu, nimekaribishwa kama mfalme kwa sababu ile mimi nasema ndio watu ya magharibi moja. Kwa hivyo sisi na timu ya kina Sifuna hatuna tofauti zozote. Ni matumaini yetu, na nimesikia wakiongea hapo Thika kusema tutatafutana, lakini wacha kwanza kila mtu asukume. Sio lazima tufuatane sisi yote kama kondoo. Tunataka wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, ndio hii mtu tumuhangaishe kila pahali. Sababu madhara ambaye ameleta Kenya, kumtetea imekuwa ni kazi ngumu. Yeye anajitetea mwenyewe, akienda ng'ambo kazi yake inasimama mpaka arudi. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti. Hapo mbele tutaketi tupangane vizuri, tuangalie jinsi ya vile tutaunda serikali na vile tutaenda hii uchaguzi tushinde kwa maji ni kubwa sana.
Bwana Rigathi Gachagua, labda pengine kabla sijampa mwenzangu, ningependa kuuliza swali. Wengi wanasema kwamba katika lugha ya Kimombo wanaokuwa serikalini wanakuja upinzani, wengine wanatoka upinzani wanaingia serikalini. Ulikuwa serikalini na sasa hivi uko katika upinzani. Magharibi mwa Kenya ni eneo ambalo wengi wanaona kwamba ni sehemu ambayo watu wanakuja kuchukua kura tu wakati wa kampeni, alafu baadaye wanaondoka. Tofauti gani iliyopo kati yako wewe ambaye unakuja magharibi sasa kuwaomba kura katika maandalizi ya mwaka 2000?
Unajua watu ya magharibi ni watu werefu, ni watu wamesoma, ni watu wanaelewa maneno, na